Nao maafisa wa kliniki wanaoendeleza mgomo katika kaunti ya Embu wametuhumu uongozi wa kaunti kwa madai ya kuelekeza upya fedha zilizotengwa kwa ajili ya kushughulikia malalamiko yao ya muda mrefu. Mwenyekiti wa muungano huo, Alois Njoka, alieleza kwamba hatua hiyo ya madai ya kuhamishwa kwa fedha imechangia kuendelea kwa mgomo huo ambao umeingia siku ya 17 na kusababisha huduma katika hospitali za umma za Embu kusitishwa.
Katika siku ya 17 ya mgomo wa wahudumu wa afya Embu, maafisa wa kliniki wanawatuhumu viongozi wa kaunti kwa kuelekeza upya fedha zilizokusudiwa kutatua malalamiko ya wafanyikazi, huku huduma katika hospitali za umma zikiwa zimeathirika. Viongozi wa muungano wanasema wataendelea na mgomo hadi madai yao ya muda mrefu yatakaposhughulikiwa. Wakizungumza nje ya afisi ya gavana, afisa wa kliniki walituhumu uongozi wa kaunti kwa kushindwa kushughulikia malalamiko yao ya muda mrefu. Muungano huo umeitaka serikali kutekeleza makubaliano na maazimio yaliyoafikiwa katika mikutano ya awali ambayo yalilenga kutatua changamoto zinazowakabili wahudumu hao.
Executive hapa Embu, mara ya mwisho tukiwa County Assembly, walisema pesa ya kutimiza mahitaji tuliyokuwa tumeandikania kotini Nyeri iko, na wakaambia County Assembly watatimiza kwa siku 7. Kufikia jana jioni ndio tunajulishwa na wao bado kwamba pesa yenye tulifikiria tutatimiza.
Viongozi hao wamelaani uongozi wa kaunti kwa madai ya kuelekeza upya fedha muhimu zilizotengwa kwa ajili ya kushughulikia changamoto za wahudumu wa afya, huku wakisema kuwa mgogoro huo ni mapambano ya pamoja ya kudai haki yao ya msingi, huku wakiwataka wakazi wa Embu kuungana na wahudumu wa afya katika kudai haki yao katika juhudi za kurejesha huduma za afya katika kaunti hiyo.
Ofisi mtaenda, mtaenda.
Pande zote mbili zimefanya mikutano kadhaa, lakini kufika sasa mazungumzo hayo hayajazaa matunda. Huku vuta ni vute ikizidi kushuhudiwa, wahudumu wa afya wanasema wako tayari kurejea kazini mradi tu.